Who are gift to you. Yaani kile kimekosekana ni watu ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa maisha yako. Second Samuel chapter number 23 verse number 8 to number 22.
Inasema hivi:
Ehe.
Haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi:
Haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi.
Yashobohemu Mwakimoni,
Yashobohamu Mwakimoni, mkuu wa maakida.
mkuu wa maakida. Huyo aliliinua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa pamoja.
Fika hapo tu. Biblia inaongea habari za mtu ambaye aliinua upanga. Haleluya. Na alipoinua upanga akaweka watu 800 chini. Hello. Na hakuwa anawaweka sababu yake mwenyewe, alikuwa anaweka sababu ya Daudi. Kwa hivyo ninapoongea the gift of men, naongea habari za Daudi akiwa ametumiwa watu waliokuwa gift kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Hii vita ilikuwa ni Daudi apigane, lakini kukatokezea Yashababu, mtu ambaye aliinua upanga wake na akaua watu 800 ni kwa ajili ya Daudi. Yaani vita ilikuwa inapigwa Daudi. Haleluya! Vita ilikuwa imeelekezwa kwa Daudi, lakini kukatokezea jamaa ambaye alisimama kwa nafasi. Ni kwa maana kama kuna kitu kimoja Mungu alimpa Daudi, na ninaomba Mungu akakupee leo, ni watu wa kusimama na wewe, hata wengine wakiondoka, kupatikane watu watakaosimama na wewe. Haleluya. You are sleeping and you can, unaweza enda anytime. The gift of men, watu ambao hata kukiwa kuko namna gani watakuwa hapo ni kwa ajili yako. Salimia mtu muulize kama utakuja kesho huku tena. Amekwambiaje? Now verse number 9.
Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai,
Baada ya huyu jamaa wa kwanza, kuna jamaa wa pili na bado ako upande wa Daudi, anaitwa Eleazari mwana wa Dodai. Haleluya! Eleazari mwana wa Dodai, huyu pia alikuwa ni mwanaume aliyetumwa na Mungu kwa maisha ya Daudi. Do you know unahitaji tu just one person who has been sent by God to your life na maisha yako ibadilike. Unahitaji mtu mmoja aliyetumwa, hauhitaji watu wawili, hauhitaji watu watatu, unahitaji mmoja aliyetumwa na Mungu akuje akuvukishe ng'ambo ya pili, na shida uioneange wiu sasa. Ukitoka hapa, nenda ukakutane na watu wa namna hiyo kwa maisha yako, kwa jina la Yesu. Ukutane na watu waliotumwa na Mungu. Yes. Eleazari mwana wa Dodai naye alifanyaje?
mmojawapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi.
Ehe. Waliokuwa pamoja na nani? Ehe.
Walipokutana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko kupigana, na watu wa Israeli walikuwa wamekwenda zao.
Ehe. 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 Na watu wa Israeli walikuwa, listen. Mungu akikuaminia na watu, hii uishike vizuri, hii ni yako itakusaidia. Mungu akikuaminia na watu, Pastor Joshua, akikuaminia na watu, when others are leaving, wale ambao wako gifted kwako wanabaki na wewe. Biblia inasema Waisraeli wale wengine wakawa wameenda, lakini Eleazari akawa miongoni mwa wanaume watatu ambao wengine wakienda zao, Eleazari alibaki na kuombea, hata kama watakuja waondoke, kutabaki kitu inaitwa remnant in your life, kutabaki remnant in your ministry, kutabaki remnant in your Business. Yaani hata wengine wakipotea, kuna watu watasimama na wewe, wale wanajua umuhimu wako. Hebu salimia mtu muulize, wewe uko na value ama ulipoteza value? Nikwambie kitu, ukipoteza value utabaki peke yako. Uniangalie, ukipoteza value utabaki peke yako, lakini ukikuwa na value hata wakienda, so you know what I'm talking about. Get me right? Hata wakienda kutatokezea mwingine, maana you have not lost your value. Salimia mtu mwambie usipoteze value yako. Kama ni Mkamba mwambie ndukaasie sama. Haleluya. Ebindela wina sama angi maithi beala matia wanundu ni mesi umuhimu wako. Musama. Wita musama. Ndio inaitwa sama. Musama. Usipoteze hiyo. Yes. Kuna watu wanaendaga kanisa sababu unacheza hiyo kinanda, na ukiacha kuicheza watapotea, lakini ukiwa pale watakuwa mahali pale, because you have not lost your value. Preserve your value from today. Pastor Robert, allow me talk to you. Nikubalie niongee na wewe. Hata ukihubiri vizuri namna gani, kuna watu hawatasikia test ya injili yako. Kuna watu hawatasikia test. Pastor Steve, hata uwike namna gani na useme sijui Casanova, Zamzam ni mimi ninawika, kuna mtu ako hapo hatasikia ladha ya injili yako, lakini kuna mama ako mahali,